Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo mara baada ya mechi za ligi kuu ya NBC kuchezeka ni msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024-2025, ambapo tunashuhudia kuna vilabu vimecheza mechi mizunguko 10, vingine vikicheza mizunguko 9, vingine vikicheza mechi mizunguko 8. Kwa hiyo ligi kuu ya NBC inavutia kwa jinsi ambavyo kwa sasa vilabu vinapeana upinzani, hakuna mnyonge. Yani hapa ni utawala wa Kambale, baba ndevu mtoto ndevu. Sasa fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Ken Gold Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ken Gold wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 5. Katika nafasi ya 15 yuko Pamba Jiji kutokea Mwanza, ambapo Pamba wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 5. Katika nafasi ya 14 yuko Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi hawa kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5 katika nafasi ya 14. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons wa jela jela kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 7 katika nafasi ya 13. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 9. Katika nafasi ya 11 yuko JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 10. Katika nafasi ya 10 yupo Tabora United kutokea Tabora, ambapo Tabora wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 9 yupo Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza idadi ya michezo 10 wakiwa na alama 11 katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 yuko KMC ama Kino Boys ambaye amecheza michezo 10 akiwa na alama 14 katika nafasi ya 7 KMC kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 yuko Fountain Gate kutokea Manyara, ambapo Fountain Gate wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 5. Sasa ile Big 4 imekaaje? Fahamu kwa upande wa top 4, klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza michezo 9 wakishinda michezo 5, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza mchezo mmoja. Azam amefunga magoli 12 na kuruhusu magoli 3 akiwa na alama 18 katika nafasi ya 4. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Singida Black Stars ambao wamecheza michezo 9 wakishinda michezo 7 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, ambapo Singida wana alama 22 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili yuko mnyama Simba Sports Club ambaye amecheza michezo 9 akishinda michezo 7 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 17 huku yeye akiruhusu magoli 3, yani goal difference ni mabao 14. Mnyama Simba ana alama 22 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya kwanza kinara anayeongoza ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wamecheza michezo 8 wakishinda michezo yote 8 pasipo kuruhusu kufungwa bao lolote, wakiwa wamefunga magoli 13 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba amemsogelea Yanga kileleni, na hivyo ndivyo msimamo jinsi ambavyo unaakisi. Nini maoni, nini mtazamo? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kutwaa kombe la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakusihi ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na matukio motomoto.